Tunaingia jamani, tuna msemo wetu wala hatulingi.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa BINA TV popote pale ambapo unatufuatilia. Leo ni Kariakoo Derby, tunasema kwamba atumwi mtoto dukani. Na nipo na mashabiki wa Simba ambao wanaonekana na vibe la kutosha. Sijajua kama mechi wamechungulia. Bana, mambo vipi?
Shwale kama kawa.
Safi kabisa. Bana, kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia BINA TV, majina yako?
Kwanza umekosea nani, naitwa Mwarabu Mweusi. Niko na Mwarabu Mweusi, niko na mwamba wetu, niko na kaka Mshange na wenzangu hapa.
Mwarabu Mweusi. Bana, leo mnaonekana mna vibe la kutosha sana. Inaonekana leo mechi nyepesi sana kwa upande wa Simba.
Hii mechi nilishawahi kusema, hii mechi kwetu kama tunaenda kucheza na Namungo. Tunaingia uwanjani wala hatulingi.
Tunafahamu kwamba katika misimu hivi karibuni imekuwa ni ngumu sana kuifunga Young Africans. Leo tunaingia tuna energy ya kutosha. Ni kipi ambacho kinasababisha hii energy tunaiona leo?
Nikwambie kitu, mechi tulikuwa tunaingia ya kwanza kabisa tulikuwa tunaomba wangekuwa wanapita hapo kwa geti lile, wange wanaingia pale, hao wangekuwa wanakufa kwa sababu walikuwa wanapita hapa juu wanaingia uwanjani na hisi mageti yashafungwa. Tupite pale yote na game tukaoneshane hapo ndani, na marefa ndio walikuwa wanatuumiza. Lakini leo refa tunashukuru yule mdada abezi sehemu yoyote, mpira utaonyeshwa, mpira biliani litachezwa, hatuna pressure na tunarudi na pointi 3, magoli 2, hatuna iana.
Bana, kwa nini unataka wapite pale? Kwa nini unataka wote mpite njia moja?
Sababu si walikuwa wakiingia, si wanaingia humu mambo ya uchawi. Sisi tunaingia mpira, sisi tunajua tunacheza mpira wa kitabu. Hatuchezi mpira wa uchawi. Mpira sisi tunacheza mpira wa uwanjani, hatuchezi mpira wa mambo ya uchawi.
Bana, asante sana. Mzee wangu, tuna hii ni ramli.
Ahmed Ally huyo wa Mbagala.
Ya, kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha siku ya leo salama. Kilichobakia ni muda tu kwenda kuthibitisha tunaibuka na ushindi wa pointi 3 muhimu leo hii dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo ina maana leo pointi 3 muhimu tunaondoka nazo leo.
Ya, pointi 3 muhimu kama kufa tu, pointi 3 ni muhimu.
Hii jeuri tunaipata wapi hii jeuri?
Ya, kwanza nina squad mzuri na squad yote iko very strong. Mwalimu amekaa na wachezaji wake na kila mchezaji anatambua umuhimu wa hii mechi. Kwa hiyo kila mmoja ana mzuka usio kifani kuja kuhakikisha leo hii yeyote atakayepata nafasi ana dhamana ya kuitetea timu yake.
Okay, sawa. Hivi vitu tumevizoea kwa wale waganga wa jadi. Sasa leo tuna ni Kariakoo Derby. Hivi vitu vina uhusiano upi na hii mechi ya leo?
Ya, havina uhusiano hata kidogo. Havina uhusiano hata kidogo. Hii ni kacha ambaye niko naye. Ifahamike tu kwamba nimesafiri masaa 3 kutoka Ruangwa mjini mpaka kulikuta dimba la Benjamin Mkapa, na huu ni usafiri wangu pekee ambao nimeutumia leo hii. Nimeanza safari majira ya saa 6 mchana na sasa ni saa 8 niko katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Bwana mzee wangu umesafiri na ungo.
Ya, nimesafiri na ungo.
Sasa kwa mashabiki ambao wanakutazama kupitia BINA TV, ni ahadi gani ambayo unawapa kwa sababu leo umefika mapema uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam?
Ya, kwanza kabisa niwaombe wale waliopo mikoani wajae kunako vibanda umiza, na wa hapa jijini Dar es Salaam basi waliokuwa pamoja nyumbani bado hawajachelewa, wakuje kunako dimba la Benjamin Mkapa tuje kuipa support timu yetu kwa sababu leo atakayefanya Yanga asifungwe ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Bana, asante sana, asante sana.
Nashukuru.
Bana, mambo vipi?
Wana Simba, naumia roho yangu mimi. Mambo vipi brother?
Bana, kama kawa una vibe la kutosha sana mzee wangu.
Kama kawa, mambo bie bie, mambo murua. Yaani leo nina vibe la kutosha. Ni kipindi cha Ramadhani na leo na imani leo tunamkarisha mtu. Yaani leo afe mende, afe paka, afe panya. Umo ndani hatoki mtu.
Mechi iliyopita ambayo mlitoka 1-1, mlitangulia nyewe kushinda, lakini dakika za mwisho goli likarudishwa.
Yeah. Wakachomoa.
Sasa leo tunaingia tukitangulia, tumejiandaa vipi kulilinda goli?
Yeah. Tumejiandaa vizuri ikiwa makosa yote ambayo yalijitokeza mwanzo yapo vizuri, na ikiwa timu imejipanga vizuri, na kilichobaki watu waweze kuingia katika uwanja, watu waweze kuangalia mpira kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 inaisha. Yeah.
Wanasema leo ndo mechi ambayo mtani anakwenda kutangaza ubingwa mbele yako. Sasa tunazungumziaje kuhusiana na hii? Maana ukipita kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wa Yanga wanasema kwamba leo anakwenda kutangaza ubingwa.
Yani Huyo huyo mtani anaotaka kutangaza ubingwa, sawa, kwangu mimi. Yaani yeye atangaza ubingwa kupitia mimi hapa. Yaani haiwezekani. Yeye atatangaza ubingwa kupitia watu wengine ila sio mimi, mtoto wa Kariakoo. Yeye atatangaza ubingwa na Mungu huko wapi Geita, Costi, ila sio mimi. Mimi mwana Simba mtoto wa Kariakoo bwana. Mimi mtoto wa Kishua, tofauti na yeye.
Performance ya Jean Baleke imekuwa ni performance ya kutisha sana.
Yeah. Mtu hatari sana.
Eh bana, leo unampa nafasi gani leo?
Ai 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 ai. Yaani Baleke kwanza usimseme sana. Tukimsema sana huwa anaweza asifanye vizuri, ila kwa uwezo wake Mungu leo Baleke atafanya mazuri na kila mtu atafly.
Eh bana, asante sana mzee wangu. Oa, mambo vipi mzee wangu?
Shwari, mambo vipi?
Kama kaa.
Fresh, niambie baba.
Eh bana, una vibe la kutosha sana.
Ya baba, kuruka kwa maharage ndio kuivya kwake baba. Maharage hawezi yakawa hivi au kama bila kuruka ruka.
Leo tunakwenda kutangaza ubingwa mbele ya mtani leo.
Kwa boya letu, sema mbele ya boya letu.
Mbele?
Ya boya yetu.
Eh bana, sasa ni
Labda ngombe kitu moja katika nchi hii. Yanga mchezaji ambaye Yanga timu ambayo inaongoza kumfunga mara nyingi ni Simba. Kweli ni boya letu. Natangaza ubingwa mbele ya boya letu.
leo mnapigiwa makofi mbele ya boya lenu.
Mbele ya boya letu.
Sasa ni kipi ambacho kinakupa nanilio kujiamini hivi?
Kikosi nacho kizuri. Kocha naye mzuri Nabi.
Lakini performance ya Jean Baleke haikuogopeshi kuelekea mchezo wa leo.
Nani?
Jean Baleke.
Mchezaji wa timu gani huyo?
Huyu anachezea Simba.
Unaniona haya, unasema anachezea wapi?
Jean Baleke performance yake haikutishi?
Anachezea timu gani?
Ah, Jean Baleke umjui mzee wangu.
Anachezea timu gani?
Anachezea Simba.
Simba kwa mchezaji wa timu Baleke?
Umjui namba 9 yule ambaye anafanya makubwa.
Simba kwa mchezaji uliza wewe. Simba kwa mchezaji anaitwa John Baleke.
Okay sawa, eba sana tu unamjua saa dogo.
Mimi namjua Saladogo. Mimi namjua Saladogo. John Baleke simjui. Ndio kwa nakusikia wewe.
Eh bana, saa dakika 90 nitakuja kuelezana. Okay sawa. Na leo tunaingia Fiston Mayele anakuwa ni mchezaji ambaye anapokutana na Simba inakuwa ni easy sana kwake kupata goli.
Yeah.
So kwa leo unazungumziaje kwa performance ya Mayele?
Sio hize ya Mayele kukutana na Simba. Umenielewa? Simba nimekuambia sisi ndio timu ambayo inaongoza kuifunga mara nyingi kuliko timu yote katika nchi hii. Hata sasa hizi timu yetu sisi tushaizoea. Mayele lazima aweke tena. Labda wao waulize mara mwisho kufunga Yanga ilikuwa mwaka gani? Tu watukumbushe.
Ila mimi naongea hivi.
Nampa 10,000 haraka haraka.
Sawa watu bwana. Mimi nimetoka kuongea pale, nimetoka Malawi. Siwezi nikatoka Malawi kufika hapa.
Wewe umetoka Malawi.
Tushinde. Mimi nimetoka Malawi.
Jina lako nani?
Mimi William Tafya.
Kwa umetoka Malawi leo una uhakika kabisa unamuua mtani Peter Banda.
Nimekuja kwa Peter Banda wangu yani.
Una uhakika leo atacheza kweli?
Ehe. Leo anaweza kacheza kwa sababu sisi tunavyoangalia timu yao leo ni mwisho.